Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Kama kawaida tupo katika kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie, na siku hii ya leo tupo na shekhe wetu Shekhe Idi Mwinyi Pembe, shekhe wetu ambaye ni imamu wa Masjid Muqbil uliopo Sai hapa jijini Mbeya. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako shekhe?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari ya shughuli?
Salama salama, alhamdulillah.
Shekhe, kwanza kabisa tunakupa pole ya kuumwa. Hivi karibuni tulipata kusikia kwamba kidogo maradhi yanakusumbua.
Naam.
Watu wanataka wafahamu vipi sasa hivi afya yako inaendeleaje, ili tuingie katika maswali yetu inshallah.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na naendelea vizuri na afya yangu imeimarika.
Naam,
Imebaki kidogo kwa sababu kutoka kuumwa lazima kutakuwa mwili hautakuwa sawa.
naam,
Lakini kwa sasa alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Alhamdulillah.
inshallah. Kama ulivyomsikia shekhe wetu Shekhe Eid Mwinyi Pembe kwamba alikuwa akisumbuliwa na maradhi, lakini hivi sasa ana recover taratibu na inshallah amerudi katika majukumu yake ya kuipigania dini yetu tukufu ya Kiislamu. Sheikh Idi, tuna maswali kadhaa hapa katika kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie. Swali la kwanza linasema Sheikh Pembe, wewe ni mzawa wa Mbeya na kidini unaijua Mbeya zaidi, yani kwa maana Uislamu mzima. Vipi hali ya Uislamu kwa sasa mkoa wa Mbeya ukitofautisha na zamani huko kipindi cha nyuma kabisa kuhusiana na masala mazima ya dini?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa sasa kidini Mbeya imepanda kwa kiasi kikubwa, imepanda tofauti kabisa na zamani. Na katika maeneo kujua kama Uislamu umepanda, ni idadi ya Waislamu sasa wamekuwa ni wengi. Idadi ya Waislamu kwa Mbeya imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Naam, alhamdulillah. Tunasema Uislamu umepanda kwa kiasi kikubwa kwa sababu idadi ya Waislamu Mbeya sasa ni kubwa kuliko mwanzo, kwa zama ambazo ninazifahamu mimi, ukiacha historia ya wazazi wetu waliopita. Kwa maana vile nilivyoona mpaka leo Uislamu umekuwa umepanda kwa sababu Waislamu wameongezeka kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Lakini sio Uislamu tu, pia kupima Uislamu hata jamii isiyokuwa ya Kiislamu imefahamu Uislamu ni nini, kiasi ambacho yale yaliyokuwa yakipatikana mwanzo kama changamoto kwa Waislamu. Mfano, kulikuwa kuna unyanyapaaji mkubwa wa Waislamu, kwa maana sio kwa Waislamu walikuwa wakiwanyanyapaa Waislamu kwa mtazamo mbaya.
Naam.
Walikuwa wakitazama mtazamo mbaya kwa propaganda zilizokuwa zikipatikana kwamba Uislamu ni dini ya watu ambao wana mashetani. Uislamu mtu akifa sijui wanamkamua mavi, sijui wakitoa utumbo ule wanachukua wanapikia kwenye vyakula vya msibani, kitu ambacho kwa sasa kimeondoka na watu wanafahamu kwamba Uislamu ni nini na Waislamu ni watu gani, na hata watu kuingia katika Uislamu katika mkoa wa Mbeya wengi wameingia katika Uislamu. Na si hivyo tu, misikiti imeongezeka, idadi ya misikiti imeongezeka maradufu zaidi kuliko ile ambayo iliyokuwepo mwanzo, kiasi ambacho na kila msikiti unaswaliwa Ijumaa kwa asilimia kubwa, na waswaliwa Ijumaa kwa asilimia kubwa, na kila msikiti unajaa katika kwa idadi ya Waislamu.
Naam. Awali. Naam. Naam. Naam.
Kunaonyesha Uislamu umepanda kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Lakini pia hata hijabu, wakati sisi tunafika Mbeya tunapata akili, ilikuwa mtu akivaa hijabu wanamshangaa, anakuwa ni kituko na ni kiroja, na akiongeza na niqabu ndo ataitwa ninja na watamjalia masokoni. Lakini sasa huwezi ukatembea ukakutana na watu 100 usipate watu waliokuwa na stara, wamevaa hijabu na wanaweza kustirika.
Naam.
Hili ni jambo ambalo limeonesha, limezoeleka na Uislamu umejulikana, na hata mkikaa katika masuala ya kijamii wanajua Waislamu wapo na wanaonesha ule Uislamu wao, na watu wamefahamu kwamba Uislamu ni dini katika wakati huu tuliokuwa nao.
Zoeleka. Mashallah. Labda kwa haraka haraka hapo hapo kipindi cha nyuma umegusia kwamba misikiti ilikuwa michache.
Naam.
Kwa hivi sasa unaweza ukawa una rekodi kwamba sasa hivi Mbeya nzima hii ya Mbeya mjini hapa kuna misikiti mingapi?
Rekodi ya Mbeya mzima misikiti iliyokuwepo kwa haraka haraka sina, lakini nikitulia naweza kuipata.
Naam. Naam.
Misikiti ni mingi sana.
Mingi sana. Naam.
Kwa maana kipindi ambacho tunakuja mimi napata akili ni hapa Mbeya misikiti ilikuwa izidi mitano.
Naam.
Ilikuwa izidi mitano, lakini sasa leo kwa takwimu za maimamu tuna maimamu zaidi ya 27.
Sahihi.
Kwa kuonesha tayari kuna misikiti za 27 na zaidi ile ambayo hawahudhurii katika katika ule umoja wa maimamu.
27. Vikao vyenu. Naam.
Kwa ni dalili kwamba Waislamu na nini, misikiti ni mengi na Waislamu ni wengi. Ni takwimu nilizo nazo ni katika maeneo husika ambayo nacheza nayo ndio nafahamu takwimu ya misikiti.
Mashallah.
Naam.
Mashallah. Swali lingine hapa Sheikh Pembe, tunashukuru kwa majibu hayo mazuri.
Naam.
Katika ukanda huu sasa ambao wewe ndo unauongoza ukanda huu wa Sai, Uislamu unakwendaje huku katika ukanda huu na maendeleo kwa ujumla?
Alhamdulillah, kwa upande huu wa Sai, kwa maana ya kata Ilomba na kata jirani, Uislamu unapiga hatua.
Naam. Naam.
Unapiga hatua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kipindi ambacho mimi ninakuja hapa kulikuwa kuna misikiti miwili.
Naam. Misikiti miwili.
Msikiti huu wa kwangu Sheikh Muqbil ndio msikiti mama, na ulikuwepo msikiti wa Besta, ambao msikiti wa Besta ulikuwa ukiswaliwa swala za jamaa na msikiti huu ulikuwa ukiswaliwa swala za Ijumaa, kiasi ambacho tunasema kata mbili zinazoungana na kata hii ya Ilomba, kwa maana Isyesye pamoja na Mwakibete, wote walikuwa wakitumia msikiti huu kuwa ndo msikiti wao mama.
Naam. Naam. Za Ijumaa. Naam. Naam.
Kiasi kidogo cha watu wa Mwakibete walikuwa wakitumia msikiti wa Soweto kuwa ndo msikiti wao wa Ijumaa, kwa wanasali pale.
Waswahili. Naam.
Lakini harakati zilianza kidogo kidogo, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akajalia mpaka ndani ya miaka 12 niliyokuwepo hapa mpaka sasa tuna misikiti 9.
Mashallah, mashallah. Mashallah. Kutoka miwili.
Umeongeza kutoka miwili. Kwa tuna misikiti 9 ambayo uzao lake limetoka hapa.
Naam.
Na katika hiyo misikiti 9, misikiti 7 inaswaliwa Ijumaa, na yote wanajaa waumini katika eneo hilo.
Naam. Mashallah. Naam.
Kwa hiyo tunaonekana waumini ni wengi, na hata takwimu za msikiti wangu tu waliokuwa wanazunguka katika msikiti na watu wasiopungua 700.
Ni wengi na naam. Watu so 700.
Wasiopungua 700, na Ijumaa naswali watu sio chini ya 300.
No.
Na Ijumaa naswali watu sio chini ya 300, na msikiti hautoshi, pamoja na kuongezeka kwa misikiti.
Hautoshi.
Kwa hiyo hatua inaongezeka, lakini sio hilo tu, hata mwitikio wa elimu madrasa zilizopo, ukitizama kama madrasa ya watoto hapa tuna madarasa yasiyopungua 3, na kila darasa moja halipungua wanafunzi 50 na kitu.
Naam. Mashallah. Matatu.
Kwa tuna wanafunzi zaidi ya 150.
Oh. 150.
Kwa tuna walimu wawili na mimi mwenyewe nikiongezeka tukiwa watatu, bado hatutoshi.
Unasaidiaga mule bado hamtoshi pia.
Bado hatutoshi, na hata maeneo hayatoshi, na eneo linatufinya kiasi ambacho mpaka tunaweka shift katika usomeshaji, hasa kwa siku za likizo na siku za Jumamosi na Jumapili.
Naam. Usomeshaji
Kwa maendeleo ya Uislamu alhamdulillah, kwa eneo la Sai au eneo hili la Ilomba na maeneo ya karibu na Ilomba, alhamdulillah yanapiga hatua vizuri.
naam. Yanapiga hatua. Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, katika kipindi chetu hiki cha kipindi chetu hiki ambacho tunaye leo shekhe wetu ameeleza vizuri sana kuhusiana na historia nzima ya eneo hili la Sai, inaitwa kata Ilomba, kata Ilomba.
Kata ya Ilomba, naam, kata ya Ilomba.
Swali lingine shekhe, vipi mwamko wa kielimu kwenye dini kwa watu wa Mbeya? Maana tunaambiwa watu wa Mbeya wengi wao hawapendi kusoma dini yao tukufu ya Kiislamu. Sijui kwa upande huu na Mbeya nzima, kwa maana wewe ni mwenyeji wa hapa, mzawa wa hapa, kwa hiyo bila shaka utakuwa unaijua historia nzuri ya eneo hili kielimu.
Naam. Mwamko wa kielimu una matapo, lakini kwa ujumla wake tunasema mwamko wa kielimu katika mkoa wa Mbeya umekuwa tofauti na mwanzo.
Naam. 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 Na mwanzo.
Kwa kupima kwamba saizi kuna walimu wazuri wa dini, tofauti na mwanzo walimu walikuwa ni wachache, lakini pia hawakuwa walimu wazuri sana, kiasi ambacho wale mwalimu akiwa mzuri anabeba mzigo mkubwa sana.
Mashallah. Wachache. Naam. Mkubwa na
Kwa hiyo mwamko wa kielimu ni mkubwa hasa kwa wanafunzi, lakini pia na kwa walimu wanaofundisha. Changamoto kubwa katika swala hili la kielimu Mbeya ni swala la wazazi na wadau.
Naam. Wazazi na wadau.
Wazazi na wadau, hapa pana changamoto kubwa, nikiwa na maana wazazi msukumo wao mkubwa wao kusoma ni mdogo sana.
Hapo unamaanisha? Naam. Naam.
Watu wazima kusoma Mbeya ni wavivu kweli na hawako tayari kusoma, na hata wanaojitoa kusoma ni wachache mno.
Ngumu sana, ngumu sana. Naam.
Wanapenda darasa za kawaida, lakini pia mtu kusoma hasa akaamua kupanga muda kwa ajili ya kusoma Mbeya sio tabia zetu, ni tabia ambazo kwetu unasema ni ugonjwa uliokuwepo.
Kusoma pia ni ngumu.
Lakini pia usukumaji wa watoto, kuwasukuma watoto ili waweze kusoma, pia mwamko wa usukumaji ni mdogo, sio mkubwa kutokana na takwimu tulizokuwa nazo. Lakini kwa wadau ni kuto kuupa kipaumbele elimu. Kipaumbele haipewi elimu na wadau, kwa maana hawa wanaosomesha na madrasa zilizopo, watu wanaozisponsor ni wachache sana, tena inawezekana ikawa na 5% katika 100%.
Naam. Naam.
Kwa wanao sana wajitoa walimu wenyewe kuweza kufundisha, ni kama sehemu ya kazi yao, lakini hakuna watu wanaowapa motisha kuweza kutengeneza mazingira yakawa rafiki kiasi ambacho mtu akatamani awe mwalimu.
Ya kazi yao. Nguvu, motisha. Naam. Naam.
Na hii tunapata wasiwasi kwamba kwa sababu hata mtoto ili aje kuwa mwalimu wa dini anatakiwa atamani, atamani kuweza kusoma dini yake.
Naam. Naam.
Sasa kama kutamani kwake kunatokana na yule anayemuona, kwamba leo mwalimu anatamani naye angelikuwa kama mwalimu wake.
Naam. Naam.
Sasa tamaa hii inaweza ikakatishwa kutokana na namna ya kuweza kuwasponsor hawa walimu na namna gani wataweza kuziendesha hizi madrasa zikawa ziko vizuri zaidi.
Naam. Ni kweli. Mm.
Lakini tunasema kwa ujumla wake, kutoka vile ninavyojua mimi nikiwa mwanafunzi mdogo nikisoma na mpaka sasa nikiwa msimamizi wa hizi madrasa na kusomesha, maana yake kuna mwamko mkubwa tofauti na mwanzo.
Mm. Naam. Naam. Naam, shukran sana. Mtazamaji wa Khery Online TV, Sheikh Pembe anaendelea kutupa elimu kubwa, anaendelea kutupa elimu kubwa. Swali lingine Sheikh, sasa kuna kama ulivyosema kwamba kuna mwamko mdogo kwa wazee, watu wazima kwenye kusoma. Unawashauri nini na unawaambia nini? Maanake tunaambiwaga kwamba kina mama kidogo wao wana kamwamko fulani, japo wakati mwingine huwa wanapata kauvivu, lakini tofauti na kina baba. Kina baba wao ndo wanakuwa wameghafilika kabisa. Je, unawashauri nini watu wazima?
Naam.
Naam.
Kwanza ni washauri wasione haya.
Naam.
Kuna ugonjwa tuliokuwa nao kwamba mtu kajivisha vazi la Uislamu na kwa sababu Muislamu muda mrefu anaona aibu kwenda kusoma, kuonekana kuna vitu havijui vya msingi, kwa sababu katika Uislamu hatusemi wewe ukasome uwe mwalimu, ukasome uwe shekhe, ukasome, yani ile fani kuchukua ni kitu kingine, lakini elimu ya msingi ni lazima.
Mm. Naam. Mm. Vya msingi. Naam. Au shekhe. Naam. Naam. Naam.
Kama vile ambavyo leo katika nchi yetu
Kuwa nayo. Mm.
huwa inastaajabisha kwa sasa kuonekana kijana wa sasa mwenye umri wa miaka 40, 30, 20 na kitu akawa hajaenda shule kabisa, yani hajaenda shule ya msingi, hajasoma.
Mm. Hajasoma, itakuwa ni maajabu.
Inastaajabisha. Kwa hiyo kusoma shule ya msingi si hiari tena, ni jambo la lazima.
Lazima, naam.
Kwa kama ni jambo la lazima katika dini, hiyo ni jambo la lazima. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kutafuta elimu au kusoma ni lazima kwa kila Muislamu, na ulazima wake hautazami watoto, watoto wanaandaliwa tu.
Kwa kila mtu. Naam. Naam.
Kwa ulazima huu ni kwa mtu mzima. Kwa hiyo ni waasi kwamba mtu asione haya kusoma wala aibu, kwa sababu kama utaona haya ukaona aibu kusoma, vipi aibu itakayokukuta siku ya Kiyama?
Wala aibu. Aibu. Naam.
Kwamba umeenda umeswali, kumbe ulikuwa unainama tu, sala yako huijui, funga yako huijui, saumu na nini, zaka yako huijui, tahara yako huijui, udhu wako haujui, alafu unaenda pale ukaambiwa ima amali zako zote hazina maana, ukatupiwa.
Huijui. Na kila siku unaonekana msikitini. Mm. Mm. Mm.
Hii ni aibu zaidi kuliko aibu ya duniani.
Mm.
Kuna msemo mmoja wa salaf salih anasema ni bora ukaona aibu kwa watu 100 ukaja kuheshimika kwa watu 1000.
Naam. Naam.
Uone aibu kwa watu 100 ili uje uheshimike kwa watu 1000.
Kwa watu 100. Naam. 1000.
Kwa maana aibu utakaoiona ni wale wanafunzi wenzako mnaosoma pamoja, kwamba ala, kumbe huyu hata hili hajui, hata huyu hajui, hata hiki hakijui.
Naam.
Sawa, lakini baada ya kuwa hujui, ukishasoma utakuwa unajua,
Mhm. Naam.
kwa sababu mtu yeyote anayejua alitokana na kutokujua.
Naam.
Ulikuwa hujui, sasa umejua. Ulikuwa mjinga, sasa umekuwa mwelewa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo, unaweza kuwaasa wazee wenzangu, vijana wenzangu, tusome dini kwa sababu ni lazima tuijue dini yetu.
Naam.
Unaposema wewe ni Muislamu, dini yangu Muislamu, ni lazima Uislamu ujue.
Ujue.
Kwa kama lazima Uislamu ujue, tujilazimishe tuweze kusoma Uislamu, hilo la kwanza.
Naam.
Lakini jambo la pili,
Mhm.
tujitolee katika kusimamia dini. Dini ni elimu.
Naam.
Watu wengi wanajitolea sana kujenga msikiti kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana.
Naam. Mm.
Hajitolei katika masuala ya dini. Na hata watu wanapotaka kujaribu kuweza kutengeneza hizo warsha, kutengeneza mihadhara, yani watu wakawa wanakwenda kuna mhadhara wa mada fulani, mtu akajifunza ajue, kwa sababu kusoma unasoma kwa kusikiliza pia.
Naam. Naam.
Ukae uweze kusikiliza, utajifunza. Kuna baadhi ya mambo sio lazima ukaandika, lakini yako mambo ni lazima uandike, yako mambo lazima uhifadhi.
Naam. Mm. Uhifadhi.
Kama masuala ya kiibada lazima uhifadhi kwa lugha yake ya kiibada, lakini yako mambo utakuwa ufahamu tu kwamba mimi jambo hili liko hivi, najua kwamba zaka ni faradhi, ujue tu kwamba zaka ni lazima na kutoa kwake ni asilimia fulani, kwamba 2.5 nitakuwa asilimia hii mimi nitoe, kiwango chake ni hiki.
Naam. Naam. Ujue tu jambo fulani lisikusumbue. Naam. Mhm. Mm.
Kwa Kwa kuvijua hivyo vitu vya msingi ni lazima kwetu sisi kama Waislamu.
Ni wajibu. Mm. Mm.
Kwa hiyo tujitoe, tusione umepoteza.
Mm.
Leo
Naam.
mwalimu ana daraja kubwa sana.
Mm.
Mwalimu ana daraja kubwa sana.
Kubwa. Mm.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalieleza hilo kwamba mwenye elimu ana daraja kubwa kuliko mtu mwingine.
Mm. Mm.
Mwenye elimu ana daraja kubwa.
Ana daraja kubwa.
Sasa kama ana daraja kubwa, maana yake ni kitu chenye thamani mbele ya Mungu. Kwa maana kama ni kitu chenye thamani, vipi wewe unakataa kuwa na thamani? Leo mimi kama Idi Omari Pembe, Idi Omari Masele au Mwenye Pembe maarufu, mimi si chochote, si lolote. Kuna msemo mmoja anasema, kitu kisichokuwa na thamani kikichanganyikana na kitu chenye thamani, na chenyewe kinapanda thamani. Kitu kisicho na thamani kikichanganyikana na chenye thamani, na chenyewe kinapanda thamani. Kwa mfano, tuchukue mfano wa mchele. Mchele una thamani, ni chakula. Ndani yake kuna chuya, kuna mawe. Mtu anaenda kupima mchele, ananunua mpaka yale mawe yanaingia kwenye mzani.
Mawe na chuya zake. Mm.
Akifika nyumbani anakwenda kupembua, anatoa chuya, anatoa mawe, anabaki na mchele.
Anapindua. Mm.
Lakini haya mawe na chuya kanunua kwa pesa zake, kwa thamani.
Naam. Naam.
Au mawe ya dhahabu, mtu anunua mawe ya dhahabu yalivyo kwa gharama kubwa, yanapimwa vile vile yalivyo, anakwenda kuyapembua yeye, akatafute dhahabu na mabaki na mabaki akatupa makazi.
Naam. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo leo mimi nitakuwa na thamani kwa sababu ya kupata kitu chenye thamani, lakini mimi si lolote, si chochote na sina thamani yoyote.
Naam. Naam.
Lakini thamani itaongezeka mpaka leo Khery Online inatembelewa, naamini kuna kitu itakuwa nimeambatana nacho chini.
Naam. Sahihi.
Kwa hiyo thamani ya elimu ni kubwa sana na watu hawaoni.
Naam.
Anatamani mtu aone jengo lakini asione elimu.
Elimu.
Elimu ndio dini. Al-ilmu dini. Elimu ndio dini.
Ndio dini.
Sasa kama elimu ndio dini, vipi wewe hauisponsi elimu? Hauipi muhimu elimu? Unaiacha, una shida. Kwa ni waache kwamba wasomaji tusome, na wenye uwezo wawezeshe wenye kusomesha ili waendelee kusomesha, tuweze kupata elimu itatusaidia katika maisha yetu.
Mm. Mm.
Lakini la mwisho, kwa kuwapa tahadhari kwenye hii nukta, mtu kama haukusoma utakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa nini hukufanya? Nilikuwa sijui. Kwa nini ulikuwa hujui? Utakuwa hauna majibu.
Mm.
Kwa sababu wajuzi wapo na wako tayari kusomesha, na ukimfuata na kusomesha tena wala bila hata kudai ada wala kudai chochote.
Mm.
Yaani ukija kusema nahitaji kusoma, utatazama level yako, utapangiwa muda wako, utakuja kusoma kwa muda wako bila gharama yoyote.
Mm. Bila gharama.
Vipi ukaacha wewe kusoma na ukaamua kufanya tofauti na vipi hauwezi kujitolea kwenye masuala ya elimu?
Tofauti. Mm.
Na wazazi ambao tunapeleka na watoto zetu, tujitahidi kuwatazama na hao walimu zetu ili kuona hawa walimu wanaweza kusomesha vizuri kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atajalia, atakulipa wewe, atawalipa na wale walimu, na atawalipa watoto zako watakaokuwa wamesoma.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Hilo ni kitu cha msingi sana. Kinyume chake tutaharibikiwa. Ataharibikiwa mtoto wako, atakuwa kizazi kibaya, hata kukumbuka hata siku ambayo wewe umekufa.
Naam. Naam.
Sana sana atakuja kushindwa cha kufanya, shekhe.
Mm.
Atakuja kuchapa kaburi lako na fimbo. Yaani atakaa yeye atakujua mjinga, kwa nini kwa mjinga, kwa nini hakunisimamia, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Naam.
Atakuja kushika fimbo, atachapa kaburi lako kwa sababu haukumtendea haki, haukumpa kile ambacho anakihitaji kupewa.
Kaburi lako haukumsimamia. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hii ni katika kuwaasa wazazi na kuwaasa wadau waweze kujitolea katika kusimamia Uislamu.
Naam. Naam.
Uislamu ni dini. Kama tutaacha kusomesha watu hawatojua Uislamu, baadaye utakuja kufa. Leo tunasema tumefanikiwa, tuna misikiti mingi, tuna waumini, lakini mwisho wa siku yatakosa watu wa kuswali wala watu wa kuendesha, kwa sababu wote watakuwa mambo magumu.
Nyingi. Naam. Wa kuswali. Naam.
Kwa sababu tunakufa.
Mm.
Nani atabeba vizazi?
Mm.
Kama sisi tusingesoma, mashehe niliowakuta hapa Mbeya wamekufa 99% wote wameondoka.
Wengi wameshaondoka. Naam.
Kwa hiyo tumebaki sisi leo tumekuwa mashehe katika mji wa Mbeya, na kama tusingesoma hivi pangoa hakuna watu.
Kwa na nyinyi msingesoma mm.
Kulikuwa hakuna watu. Kwa kama hakuna watu maana pangekufa, wala hizi haya maendeleo yasingekuwa na maana yoyote.
Na mtazamaji wa Khery Online TV, shekhe wetu Shekhe Iddy Mwinyi Pembe, kama ulivyomsikia ametoa nasaha zake kabisa hapa kuhusiana na swala zima la elimu. Na swali la mwisho kwake ni kama swali la kizushi vile kwamba Shekhe Iddy Pembe ni mtu wa aina gani?
Na kweli la kizushi, na naona tabu kukujibu kizushi.
Naam.
Mimi ni Idi Omar Marcel Selemani, ni kijana wa Mbeya.
Naam. Naam.
Mnyamwezi wa Mbeya kiasili, lakini nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya, baba yangu kazaliwa Mbeya na amekulia hapa.
Naam.
Kwa hiyo ni imamu wa msikiti sasa.
Naam.
Sasa mimi nitakuwa nimekujibu, na kama nimekujibu kizushi utanisamehe. Labda utachokonoa wewe ulikuwa kusudia nitakupata nini katika hili. Naam.
Hivyo hivyo ulivyojibu ndio nilipokuwa nahitaji hivyo hivyo kumfahamu Shekhe Iddy Mwinyi Pembe ni nani.
Naam. Naam. Naam.
Naam, Shekhe, tumalizie mwisho kabisa nasaha kwa umma mzima wa Kiislamu kwa nukta moja.
Naam. Ni wanasihi Waislamu.
Naam.
Ni wanasihi Waislamu kutekeleza ibada. Kutekeleza ibada kwa zama tulizo nazo mbaya, na ni zama za mwisho. Yale yaliyotabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam za akhir zamani, yani mwisho wa dunia unapokuwa, mengi tuko nayo. Kwa hiyo tujitahidi kufanya ibada, lakini tujitahidi kufanya kazi.
Naam.
Tujitahidi kufanya kazi, tuondoe uvivu. Kwa sababu dini yetu ili iende inahitaji mali.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kuipigania dini, alizungumza nafsi na mali.
Naam.
Nafsi tunazo na watu wamejitoa, mali zinahitajika. Unapozungumza mali, usije ukazungumza utajiri wa mtu kwa kupimia. Tukizungumza mali ni kiasi unachomiliki katika maisha yako, hiyo ndo mali.
Naam.
Unapozungumza ipiganie dini yako, mali yako na nafsi yako, mali yako ni kile unachokipata ulichokuwa nacho, hii ndo mali.
Naam.
Ukimiliki 100,000 katika biashara yako ni mali. Ukimiliki 1,000,000 katika biashara yako ni mali.
Ni mali
Ukimiliki 10,000,000 katika biashara yako ni mali. Sasa usije ukaambiwa mali unamtazama tajiri mkubwa ukajiona we huna mali.
mkubwa.
We una mali, isipokuwa mnapishana kiwango cha mali. Ukijitolea na kujitoa kwa mali yako uliyokuwa nayo, uzuri wa Mwenyezi Mungu analipa kwa asilimia. Mwenyezi Mungu analipa kwa asilimia.
Kwa asilimia.
Anayemiliki shilingi 10,000 siku hiyo akitoa shilingi 1,000 akatoa 1 ya 10, ametoa asilimia 10 ya mali yake.
Naam.
Lakini mtu ambaye akiwa anamiliki 100,000 akatoa shilingi 1,000 akatoa asilimia 1,
Naam.
kwa hata malipo yake hayawezi kufanana na wewe toa shilingi 1,000. Wote wametoa 1,000, lakini wewe unamiliki shilingi ngapi na wewe unamiliki shilingi ngapi? Kwa hiyo tujitolee katika dini, kwa maana tufanye ibada, lakini pia tujipambe na tabia zilizokuwa nzuri na tujitolee kwa mali zetu na nafsi zetu, kwa maana tujenge akhera yetu, kwa sababu unachotoa ndo chako, unachokiacha si chako.
Cha kwako.
Na ndio maana Uislamu ulivyotafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalatha, akifa mwanadamu katika matendo yake yote kasoro matatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
La kwanza sadaka yenye kuendelea, lakini la pili elimu yenye manufaa, na la tatu mtoto atakayekuja kumwombea mzazi wake, mtoto mmoja.
Naam. Mtoto mwema.
Hapa sadaka yenye kuendelea ni wakfu. Nazungumza wakfu, ni ushauri umma, ujitolee wakfu zako, ujiwekeze kabisa. Unamiliki nyumba mbili, toa moja. Unamiliki nyumba tatu, toa moja.
Wako.
Toa wakfu. Unamiliki vyumba, toa vyumba, toa wakfu. Wakfu unazotoa kwa ajili ya Uislamu, tena useme sasa natoa kwa ajili ya sehemu fulani, unasema toa kwa ajili hivi, maandishi ni lazima.
Tena kwa maandishi ikiwezekana. Naam.
Kwa toa wakfu kwa kufuata zile sharti za wakfu.
Za wako.
Hiyo unaotoa ndio ya kwako,
Naam.
ukifa utaikuta, itaendelea kukuletea thawabu mpaka mwisho itakapoishia hiyo wakfu yako.
Utakumbusha.
Na ikiwakuta watu wenye akili timamu wataendeleza wakfu, wataikuza, wataiboresha, itatoa manufaa makubwa katika jamii.
Wataiendeleza makubwa.
Ikitoa manufaa makubwa katika jamii tuliokuwa nayo, Na wewe utapata manufaa makubwa ukiwa umekufa.
Naam.
Nani anazijua thawabu zake leo? Hatuzijui thawabu zetu, hatujui kesho yetu, hatujui tutaenda peponi au motoni.
Naam.
Tunajiaminisha tu kwamba labda nitaenda. Ndio maana salaf saleh, watu wema wao walikuwa wana maneno kwamba lau kama pakisemwa kwamba
Kwa matendo haya. Naam. Naam.
watu wote wataenda motoni, watu wote wanatuanzia peponi, watu wote wataenda peponi, kasoro mmoja tu ataenda motoni. Wao wanasema mimi ndio mtu wa motoni. Watu wote wataenda motoni, kasoro mmoja ndiye atakaenda peponi.
Motoni, peponi.
Watu wote wataenda peponi, kasoro mmoja ataenda motoni. Sasa mimi ndio nitakaenda motoni.
Subhanallah. Wakiwa wana maana.
Wakiwa na maana kama atajiaminisha katika watu hawa 199 wanaenda peponi, kasoro mmoja aenda motoni, akajiaminisha kama na yeye ni mtu wa peponi, hataweza kujibidisha katika kufanya ibada wala kujitathmini katika matendo yake.
Naam.
Kwa anajilazimisha kwamba itakuwa ni mimi labda katika watu wa motoni, ili ajikwamue sasa aingie katika wale watu 99 kama ni watu 100.
Ni mimi ili endelee. Naam.
Na kama kinyume chake watasema watu wote wataenda motoni
Ila mmoja tu.
ila mmoja tu ndo atakayeenda peponi, anasema mimi
Mm.
ndio nitaenda peponi.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hatodharau amali zake alizokuwa nazo, kwamba wote motoni, mimi ndo wa peponi. Katika mmoja mimi wa motoni, mimi wa peponi mimi. Kwa maana kila linavyozungumzwa jambo zuri huwa anabeba katika kinyume chake, kwa maana ili aweze kujibidisha ni lazima afanye zaidi.
Mm. Kinyume chake. Mm.
Sasa kama hatujui tumetanguliza nini, hatujui tuna nini, kwa nini tusiwekeze kwa ajili kwamba nikifa yaendelee kunifuata?
Mm. Mm.
Kwa tutoe wakfu watu ambao wana tatizo la kuto kujitolea katika wakfu zao.
Mm.
Mtazama maendeleo ya Uislamu duniani yanaendeshwa na wakfu.
Na wako.
Katika nchi unazojua wewe za Kiislamu na nchi ambazo zina Waislamu wengi na zina maendeleo makubwa, ni mpaka wana wizara tulauka, wana wizara ya wakfu ndio ambayo italipa walimu, italipa maimamu, itasafisha misikiti, itahudumia wajane, itahudumia mayatima, itatoa huduma za kijamii, maji, barabara na sadaka zingine.
Mm. Na. Mm. Ya. Macho. Mm. Mm. Mayatima. Mm.
Mtu asitembee kupitia wizara ya wakfu, kupitia wakfu zilizopo.
Kupitia hiyo wizara. Ya. Mm.
Leo tuna tatizo za watoaji wakfu, tuna tatizo za wasimamizi wa wakfu.
Wa. Naam. Naam.
Pia hata wasimamizi wa wakfu kwa wajibu, mtu anachukua wakfu anafikiri kwa maslahi yake yeye na familia yake.
Anaenda. Mm. Naam.
Kumbe wakfu ni kwa ajili ya jamii, uitazame kwa upana wake na ukubwa wake ili kuweza kujua.
Na ukubwa wake.
Itakuwa ni ajabu na itastaajabisha sana.
Mm.
Kuna matajiri, yani kwamba tajiri yupo lakini hajafanya wakfu yoyote leo.
Na ni tajiri.
Tajiri.
Mm.
Na siku zote mtu akaa sema napambana bana na watoto wengi, nitawaachaje watoto zangu bwana?
Watoto zangu.
Lakini asemi nitaiachaje roho yangu, nitaondoka vipi na roho yangu?
Mm.
Na kwenye mambo ya kidunia yuko vizuri kuipigania nafsi yake.
Iko vizuri. Mm.
Baada ya kufa hayuko vizuri kuipigania nafsi yake ikaenda peponi. Ni ajabu, inastaajabisha.
Mm.
Kwa sababu mtu akiwa duniani akiwa anasafiri anatazama masurufu yake, bana niwekee hiki na hiki, nitakaa sana, niwekee na akiba, anabeba.
Mm. Matokeo. Mm.
Lakini kufa wala hajajiandaa.
Amejiandaa. Na ile ni safari.
Safari tena mbaya ni safari, kwa sababu safari hii haijulikani unaondoka lini.
Mm. Mm. Naam. Mhm.
Hupangi kuondoka,
Unapangiwa.
unapangiwa.
Mhm.
Leo mimi najiaminisha kwamba umri wangu niliokuwa nao labda ndaongeza miaka 20 mbele, lakini sio hivyo.
Ah, mimi bado mbele.
Mungu anaweza kuchukua kesho tu, hata leo naweza nikaondoka.
Naam.
Sasa kama ninaondoka, nimepanga nini?
Nimetanguliza naam.
Unasema ukiamka asubuhi usidhanie kwamba utafika jioni.
Naam.
Unaweza kulifanya mchana, fanya.
Naam.
Ikifika jioni sema nitafanya kesho asubuhi, fanya unavyoweza. Kwa nini? Kwa sababu safari zetu hazina wakati maalumu tunaofahamu sisi, zina wakati maalumu aliopanga Rahmani peke yake.
Maalum. Naam. Allah. Naam. Naam.
Kwa Mwenyezi Mungu anajua utaondoka lini, safari gani, utaondoka saa ngapi, utakufaje, utazikwa wapi, atahudhuria nani, nani hatakuwepo.
Mm.
Anajua Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa kama anayajua haya, ni vema tukajiandaa na safari yetu kila siku.
Mm.
Tukajiandaa na safari yetu kila siku. Kwa Vipi wewe leo tajiri kabisa, una nyumba za ghorofa, una nyumba nzuri unakaa, huna wakfu uliotoa hata moja.
Mm. Hata moja.
Wala hata wakfu ya kiuchoyo basi, kama mimi nyumba hii naiwekea, nikifa hii ifanyike iwe katika wakfu, kwa sasa acha inihudumie.
Mm. Wa. Mm.
Wazee wetu wameyafanya hayo, Mwenyezi Mungu awarehemu, wameyafanya hayo.
Naam.
Ikaonekana ni mambo ya watu fulani tu ndio waliweza kujitolea wakfu, walikuwa wanayajua.
Mm.
So katika mambo shekhe wanaotushinda wazee wetu waliopita kabla yetu ni kutoa wakfu katika maisha yao.
Naam. Naam. Wa. Mm.
Mpaka leo wanaishi. Misikiti mengi imejengwa kwa wakfu za watu, vitega uchumi vingi vimejitokeza kwa wakfu za watu, pamoja na kuharibu hizo wakfu zenyewe baadhi ya watu walioachiwa, na hii ni dhima kwao.
Mm. Mm. Walioachiwa, naam. Mhm.
Lakini leo tuna watu waliokuwa timamu.
Mm.
Haiwezekani kwa uongozi wetu sisi leo na ujana wetu na mtazamo tuliokuwa nao tukafikiria kuzifikiria mali zao.
Mm. Mm.
Na ndio maana tunasema hapana, tujibidiishe kufanya kazi, tujibidiishe kufanya kazi. Kazi ya dini isiwe ni kazi yako ya kipato, kazi ya dini iwe ni mtu.
Mm.
Pale ambapo itakuja kusimama dini ikawa ina wizara, inajiweza, basi utapunguziwa majukumu ili uweze kuihudumia jamii kwa 100%.
Mm. Naam.
Lakini pale ambapo bado ukibaki hapo, ndio inaweza kumwogopesha hata mtu kujitolea kwa kudhani kwamba akikupa utaenda kula kwa sababu mwenyewe una njaa.
Naam. Ona.
Mwenyezi Mungu atuepushe na atuhifadhi katika hilo.
Amin. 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 Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, mpaka kufikia hapa tulikuwa naye Sheikh Eid Omar Pembe, Eid Omar Mwinyi Pembe. Shekhe wetu yupo hapa Masjid Sheikh Muqbil hapa Sai, na ndio tunasema shekhe mkubwa wa eneo hili, na anafanya kazi kubwa, kazi kubwa sana anaifanya, na miongoni mwa watu niliyefaidika kwa kazi zake, mimi pia nimefaidika kwa sababu Shekhe Idi tulimkuta kule shuleni, alituongoza vizuri sana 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 kipindi kile, walituhamasisha na sisi angalau kutoa matongotongo kwa kusoma alifu. Lakini kazi kubwa wanayoifanya hapa ni kuhudumia jamii nzima ya Uislamu katika hii kata ya Ilomba. Kwa hivyo kwa mwenye tatizo, mwenye shida, mwenye dharura yoyote, basi akimbilie hapa Masjidi Sheikh Muqbil aweze kutatuliwa matatizo yake kupitia shekhe wetu. Mpaka kufikia hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kubali kubadilika si mazuri majivuno, hujafaa hujaumbika, hivi huoni mifano. Kubali kubadilika si mazuri majivuno, hujafaa hujaumbika, hivi huoni mifano. Kubali kubadilika si mazuri majivuno, hujafaa hujaumbika,